Serikali imekanusha madai ya kutoa maelekezo kwa uongozi wa vyuo vya elimu ya juu ya kuwanyanyasa wanafunzi wa vyuo hivyo wanaojihusisha na masuala ya siasa, na badala yake imewataka wafuate kanuni na taratibu zilizowekwa sehemu husika. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Hata hivyo, imesema itaendelea kuwahudumia Watanzania wote ikiwemo kutoa elimu kuanzia ngazi ya awali hadi elimu ya juu bila kujali itikadi za dini wala vyama vyao vya siasa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameyasema hayo leo wakati akijibu swali la papo kwa papo la mbunge Esther Matiko aliyetaka kujua kama serikali imetoa maelekezo kwa uongozi wa vyuo vikuu kunyanyasa wanafunzi wanaojihusisha na masuala ya siasa.
Watanzania wote wanao uhuru wa kujiunga na vyama vyote wanavyovitaka, lakini kila eneo limewekwa utaratibu wake. Hakuna zuio la wafanyakazi kujiunga na vyama vyote, lakini liko zuio la mtumishi anapokuwa kazini kuendesha siasa. Hakuna zuio la mwanafunzi yeyote kama Mtanzania kujiunga na chama anachokitaka yeye, lakini zuio ni kwamba hutakiwi kufanya siasa unapo wakati wa kazi, wakati wa masomo, ili uconcentrate na masomo yako. Sasa inaweza kutokea labda vijana wawili wenye itikadi tofauti huko wakafanya mambo yao wakatofautiana huko. Huo sio utaratibu wa serikali, ni utaratibu wao wao wenyewe.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amesema serikali imeondoa tozo ya asilimia 15 ya eneo la manunuzi ya vifungashio katika zao la korosho ili kumfanya mkulima kupata tija zaidi. Akijibu maswali ya wabunge, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema tayari tozo hiyo imeshaondolewa na gharama hizo kwa sasa zipo katika mfuko wa wakfu ulioundwa na wadau wa zao hilo na unachangiwa na asilimia 65 ya tozo za korosho zinazouzwa nje. Aziza Bakari, Channel 10.